Na mtazamaji, uhali gani popote ulipo, karibu katika kipindi cha Mlimani Asubuhi, na mimi ninayekuletea kipindi hiki ni naitwa Silvano Kaela. Tayari kwa kukujuza zile taarifa mbalimbali ambazo tumekuandalia hapa. Na sasa ni wakati wa jahala, na leo tutaangalia masuala ya lishe, na mgeni wangu nilikuwa naye ni Jeni Msagati, yeye ni mratibu wa miradi kutoka Jukwaa la Lishe PANITA. Tutazungumza masuala ya lishe, wao kama wadau wa lishe, nini wajibu wao katika kipindi ambacho pengine watu wanajisahau au katika kipindi ambacho watu hawana uelewa na masuala ya lishe. Kwa hiyo tutaweza kufahamu hayo yote. Na katika taarifa za kimataifa niombe radhi hatutakuwa nazo kwa siku hii ya leo, lakini panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu kuanzia wiki ijayo tutakuwa na taarifa za kimataifa pamoja na makala katika kukamilisha sehemu zetu muhimu za kipindi cha Mlimani Asubuhi. Tayari mgeni wangu ashafika studio tayari kwa mazungumzo. Karibu sana Jeni.
Nashukuru sana.
Tunazungumza kuhusu masuala ya lishe, lakini nataka tuanze kufahamu kwanza Jukwaa la Lishe nyinyi mnafanya nini katika masuala ya lishe?
Jukwaa la Lishe ama Kiingereza tunaitwa The Partnership for Nutrition in Tanzania, ambapo kifupi ndio PANITA. Lengo letu kuu ni kuona Tanzania ambayo haina utapiamlo, na katika kutekeleza hili tunafanya kazi sisi pamoja na wanachama, na wanachama wetu sisi ni asasi za kiraia ambazo zinafanya shughuli za lishe. Katika kupambana na tatizo la utapiamlo nchini, kitu cha kwanza ambacho tunafanya kama PANITA, cha kwanza ni kujenga uwezo wa wanachama wetu ambao wanafanya shughuli za lishe juu ya masuala ya lishe, kwa sababu swala la lishe kwanza ni mtambuka, lakini pili matatizo ya lishe yanatofautiana, yani sababu za matatizo ya lishe yanatofautiana kutoka mkoa mmoja mpaka mwingine au kanda moja kwenda kanda nyingine. Mfano tukiongelea Dodoma, Dodoma ni kame, kila mtu anafahamu. Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba inawezekana Dodoma kuna utapiamlo kwa sababu ya ukame. Lakini ukiongelea mkoa kama wa Mbeya, mkoa kama Rukwa, mkoa kama Katavi, mkoa kama Iringa, Njombe, ambapo ni kati ya zile the big four katika uzalishaji wa chakula, lakini nako pia kuna tatizo kubwa la lishe. Hata ukiangalia kulingana na tafiti iliyofanyika mwaka 2015 na Tanzania Demographic and Health Survey, utashangaa sana mkoa wa Rukwa ambao ungetegemea kwamba wangekuwa vizuri ndio unaongoza kwa kuwa na utapiamlo wa juu, na tunatumia udumavu kama kipimo muhimu cha utapiamlo. Na tukisema udumavu ni kwamba mtoto anakuwa hajafikia urefu sahihi kulingana na umri wake. Yani kwamba na tunapima kati ya 0 mpaka miaka 2. Kwa hiyo unakuta mtoto wa miaka 2 anaonekana kama vile mtoto wa mwaka mmoja au mtoto wa miezi 6. Kwa hiyo kile ni kipimo muhimu sana cha kujua hali ya lishe ya mtoto. Lakini sasa tukiongelea udumavu, hatuangalii tu yaani shida yetu sio urefu, sababu mtu anaweza akasema kwamba kwetu sisi ni wafupi. Shida yetu ni kwamba mtoto akidumaa anakuwa amedumaa kwenye swala zima la ubongo unavyokuwa. Kwa hata akija kuwa mtu mzima unakuta kwamba tukianza tu shuleni unakuta kwamba mtoto hafanyi vizuri. Akija akiwa mkubwa tuseme kwamba basi shule ilimshinda au tumfungulie biashara. Unakuta biashara yake haiendi vizuri, au unakuta kwamba kila wakati mtaji unapotea, unaisha, lakini hata ule usimamizi hauwezi. Basi huyu mwenzetu aliungua kilimo, akienda kulima shambani, kama mtu ambaye hana udumavu angelima eka 8, yeye atalima heka 1. Kwa anakuwa yupo nyuma 1 ya 8 ya mtu ambaye ni mtu mzima. Lakini hata kufanya maamuzi, inawezekana hata viongozi tulionao, inawezekana kuna tusipoangalia, tusipo control, tukiwa mtu akiwa na miaka 0 mpaka miaka 2 pale ambapo tunaziita siku 1000, tusipoweza kudhibiti pale hali mtoto anakula nini, mtoto anatunzwa vipi, unaweza tukajikuta tuna taifa la watu ambao hawana upeo ambao wazungu wanaita IQ. Hata kufanya maamuzi, hata tukipewa mikataba basi tunatakiwa tusome, tuichambue ili tufanye maamuzi ambayo ni sahihi. Unaweza kukuta kwamba tuna viongozi pia ambao watakuwa hawawezi kufanya maamuzi ambayo ni sahihi. Kwa hiyo ni muhimu sana tuzingatie lishe ya mtoto ndani ya siku 1000. Na tukiongelea siku 1000, utasema siku 1000 ni zipi Jeni? Dhana ya siku 1000 ni dhana muhimu sana katika malezi ya mtoto, na siku 1000 zinahesabiwa kutoka ile siku ambayo mimba inatungwa. Watu wengi wanaanza kuhesabu mtoto akizaliwa.
Akizaliwa.
Naomba nirekebishe kwamba ni siku ambayo mimba inatungwa. Kwa hiyo siku ambayo mimba inatungwa ni miezi 9 kawaida ya mimba ya mwanamke yote mwanadamu ni miezi 9. Kwa hiyo ukihesabu, ukiashumu kwamba kila mwezi Ni siku 30. Hapo umechukua average ya siku 31 na siku 28, ukigawa hivi unapata average ya kwamba kila mwezi una siku 30. Kwa hiyo ukichukua 30 mara 9 unapata 270. Alafu unahesabu toka siku mtu anazaliwa mpaka siku ambayo anasherehekea birthday yake ya miaka 2. Kwa hiyo unachukua 365 ya mwaka, mwaka mmoja una siku 365 mara mbili, ukijumlisha na ile 270 unapata siku 1000. Sasa nini kifanyike ndani ya siku 1000? Cha kwanza cha muhimu ni kwamba toka mama akiwa mjamzito ni muhimu sana mama ale vyakula vyenye virutubishi vyote. Nikisema virutubishi vyote namaanisha kwamba chakula kiwe kina protein, chakula kiwe kina wanga, chakula kiwe kina mafuta, chakula kiwe kina madini. Madini hapa naongelea madini joto, naongelea calcium, naongelea zinc, naongelea iodine ambayo ni muhimu sana kwa ajili ya ukuaji wa ubongo and IQ ni muhimu sana. Na ndio maana hata sasa hivi kuna sera ya nchi kwamba chumvi zote ambazo zinaliwa ziwe zina iodine. Na mtu ambaye ana iodine, dalili ambayo wengi tumezoea kuiona ni kwamba mtu anakuwa ana goita. Lakini mpaka mtu apate goita ujue kwamba hiyo iodine imekuwa ni yani upungufu wa iodine mwilini umekuwa ni mkubwa sana mpaka unajionyesha kwenye goita au unakuta kwenye macho, kuna wakati macho unakuta kama ametoka nje hivi. Ukiona imefika hivi ujue kwamba hiyo hatua ni kubwa sana, lakini tunatamani kwamba tusifikie huko. Na hatari zaidi kubwa ya kutokuwa na madini joto ambayo tunaita iodine, mimba nyingi huwa zinaharibika. Mtu anasema nimepata mimba imeharibika, au mtu anazaliwa amekufa, au ni madhara. Kwa hiyo tunatamani mama basi ambaye ni mjamzito aweze kula vyakula vyote vile, na vile vile akienda hospitalini huwa anapewa vidonge vya folate and folic acid. Ni muhimu sana mama akipewa vile vidonge. Watu wengi folic acid inapatikana kwenye mboga mboga ambazo tunakula, lakini sasa Watanzania wengi sijui ndo ulimbukeni au ni kutojua au basi fashion. Mtu anakuambia huu mchicha wa bonde la Msimbazi mimi siwezi kula. Matokeo yake unakuta kwamba mama anakuwa ana upungufu wa iodine, anaishia kupata mtoto mwenye mgongo wazi. Kama unakumbuka kuna kampeni ya watoto wenye mgongo wazi nini, ile ni upungufu wa iodine, upungufu wa folic acid, ambao sasa mara nyingi kliniki ukienda huwa wanatoa hivyo vidonge ambao vina iron na folic acid, vinaita FIFO. Vile vidonge bahati mbaya nzuri vinachefua. Kwa mara nyingi wamama huwa hawapendi. Kwa hiyo ni jukumu la familia kuona jinsi gani tunawatia moyo wa mama vile vidonge wale. Wengine wameamua kwamba wakati badala ya kunywa kama kilivyo anakizungushia kwenye ugali anakunywa, au wengine anahakikisha kwamba anakula muda ambao analala, kwa hata vile vichefuchefu unakuta havipati. Kwa hiyo ili basi mama mjamzito aweze kula vizuri, aweze kumwandaa vizuri mtoto ambaye atazaliwa, cha kwanza anatakiwa awe na chakula cha kutosha ndani ya kaya. Kwa hiyo ni jukumu la wanafamilia, mume na ndugu wanaomzunguka kuhakikisha kwamba kuna chakula cha kutosha ndani ya kaya. Lakini pia awe ana msaada. Unajua ukiwa busy sana hata kula inakuwa ngumu. Na wote ni mashahidi, ukiwa mjamzito kwanza ile tu ujauzito unakuchosha. Uchoke na ujauzito, uchoke na kazi, unatakiwa uandae chakula. Ile kuandaa tu chakula inakufanya ile appetite iishe. Kwa hiyo ni vizuri apate mtu wa kumsaidia. Na pia akila asile mwenyewe, awe na watu ambao wamemzunguka pale, ili kwamba at least mnaongea huku mnakula, at least mnamtia moyo kwamba anakula. Lakini pia kwa kuna ile support ya familia. Aone kwamba hawa watu wananijali, hawa watu wanajali kiumbe ambacho kiko tumboni mwangu. Wenzi wetu, waume zetu, kipindi cha ujauzito na kipindi cha malezi ni vizuri tuwe karibu. Bahati mbaya wengine ukishapata ujauzito na zile complication, mara unatapika, mara kichefuchefu, mara sema huyu anadeka sana, anamwacha pale, au ndo anapata muda wa kwenda nyumba ya pili. Tunatamani sana kwa sababu ile mimba sio kwamba mtu amebeba mwenyewe, ni kizazi ambacho tunatamani tukiendeleze, kwamba mimi na wewe ni mke na mume, tunatamani tuone watoto wetu. Basi tuanze kuwalea watoto toka kipindi cha mimba. Kuna kasumba wa baba kusubiri watoto akishaanza kushika miaka 3 hivi wanaanza kuzunguka nao kwenye magari, kufanya akiwa mdogo hivi anakuwa hajigusi, au kwa kipindi cha mimba unakuta yuko busy na shughuli zingine. Tunatamani yale mapenzi yaendelee, yani kwamba mama apate support ya kutosha ili kwamba ile mimba isiwe ni mzigo kwake, na kufanya hivyo itamfanya aweze kupumzika, lakini pia aweze kula vizuri kwa ajili ya maandalizi ya mtoto ambaye yuko tumboni. Na mtoto akizaliwa sasa, tunasisitiza kwamba ile miezi 6 ya kwanza ile mtoto anywe maziwa ya mama tu. Tusianze kuwapa uji uji, tusianze kuwapa vitu vingine. Kwa hiyo mtoto analia sana, ana njaa. Ukimpa uji mtoto anakuwa anasinzia. Kwa hiyo unakuta anasinzia muda mrefu, matokeo yake badala ya mtoto kukua unakuta mtoto anazidi tu kupungua. Kila ukienda kliniki kilo zimepungua, zimepungua, zimepungua. Kupungua kwa kilo ni dalili mojawapo ya kwamba mtoto hakui na hapati virutubishi vya kutosha. Lakini pia tuna shida yetu kubwa sisi ni huyu mtoto anakuaje? Kwa sababu wakati mwingine anaweza akaonekana ni mkubwa ananenepa, lakini anakula wanga mwingi, hapati virutubishi vingine, kwa unakuta hata ukuaji wake wa ubongo ambao ni kitu cha muhimu sisi unakuta haifanyiki. Kwa hiyo miezi 6 ya kwanza tunasisitiza kwamba Mama ahakikishe kwamba mtoto ananyonya maziwa tu, na kama anafanya kazi ajitahidi kwamba akamue maziwa ayaache mtoto anyonye. Bahati nzuri sera ya nchi inaruhusu mama wote ambao wananyonyesha wanaruhusiwa kutoka masaa 2 kabla ya muda wa kawaida. Kwa kama unatoka saa 10 mama anaruhusiwa kutoka saa 8. Kama unatoka saa 9 mama anaruhusiwa kutoka saa 7 ili awahi kwenda kunyonyesha mtoto. Kwa hiyo ukiweza kuacha maziwa nyumbani ule muda ambao unatoka, kama unaweza yani kabla hujaondoka nyumbani mtoto ananyonya, lakini pia unakuwa umekamua maziwa, na hata ile jioni ukirudi unakamua maziwa unahifadhi. Yale maziwa ya mama kama huna friji unaweza kuweka mezani umefunika vizuri mpaka masaa 8. Na kama una friji anaweza kukaa mpaka masaa 72 bila kuharibika. Mradi tu wakati wa kupewa mtu achukue maji ya uvuguvugu atumbukize kile kikombe ambacho kina maziwa ya mtoto yapate ule uvuguvugu, mtoto anyweshe. Na mtoto akishafikisha miezi 6 aendelee kunyonyeshwa maziwa ya mama, lakini pia apewe vyakula vya nyongeza kwa sababu mwili unakuwa umekuwa mkubwa na mahitaji ya virutubishi yanakuwa yameongezeka. Lakini sasa kile chakula ambacho anapewa kiwe ni chakula chenye virutubishi vyote. Na pia tunaangalia huyu mtoto anakula mara ngapi. Kuna watu ambao wanakuwa na watoto lakini mtoto anakuwa anaenda sawa na ratiba za familia. Kama wanakula milo miwili na mtoto anakula milo miwili.
Miwili.
Kama wanakula mlo mmoja mtoto mlo mmoja. Hapana, mtoto anatakiwa walau ale mara 6. Yani nikiongelea chakula kikuu na vile vyakula vya katikati ambavyo tunaviita asusa ambayo Kiingereza ni snack. Yeah, at least mara 6 mtoto atakuwa anakuwa vizuri. Na bahati mbaya kuna baadhi ya tamaduni zetu unakuta kwamba chakula tunaikiwa sehemu moja. Mtoto wa miaka 6, mtoto wa miaka 2 wanawekwa sehemu moja, sinia inawekwa pale, kila mtu na spidi yake. Yaani kwa kawaida tu mtoto wa miaka 6 lazima atakuwa yuko spidi kuliko yule wa miaka 2. Kwa hiyo unakuta sahani imeisha, watu wamekula ndio wamekula ndio pamoja, lakini amekula yule mkubwa, yule mdogo ambaye ndio anatakiwa akue, unakuta kwamba hajala. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzingatia kwamba kwa kuna chakula cha mtoto, tuzingatie kwamba mtoto chakula chake wakati anakula kwa kuna uangalizi, sio kwamba anaachiwa pale kula na mdogo wako, hapana. Kwa kuna mtu mzima ambaye anahakikisha kwamba mtoto anakula. Lakini chakula anachokula kisiyo tu chakula, yani kwamba sio mtu aende akachukue tu andazi na chai ya rangi ampe mtoto. Tunatamani kwamba chakula cha mtoto kwanza, kwa sababu ule mwili wa mtoto unakuwa, tunatamani kile chakula kiwe kina protini ya kutosha, kiwe na wanga, kiwe kina vitamini kwa ajili ya kulinda ule mwili wa mtoto usipate na magonjwa. Lakini pia kiwe kina mafuta, kiwe pia kina nyuzi nyuzi ambazo zinapatikana kwenye matunda na mboga mboga, ili kwamba yule mtoto anavyokuwa aweze kukua kimwili na kiakili vizuri, ili baadaye tuwe tuna taifa ambalo ni zuri, ambalo lina watu wenye akili, wenye uelewa mkubwa kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu.
Umegusa iodini, umegusa vitamini, umegusa protini. Tunaweza tukasema hiyo ni tafsiri sahihi ya lishe?
Hujaongelea wanga?
Na wanga pia
mafuta. Mtu akiuliza lishe ni nini? Lishe hasa ni jinsi ambavyo mwili unapokea virutubishi sahihi kutokana na chakula ambacho kimeliwa katika mwili. Na tukiongelea chakula tunatamani chakula kiwe mlo uwe mlo kamili. Na nikisema mlo kamili maana yake ndio mlo uwe una makundi yote ya vyakula kama nilivyotaja kwamba kuwe kuna wanga, kuwe kuna vitamini, kuwe kuna mafuta, kuwe kuna madini, kuwe kuna nyuzi nyuzi na bila kusahau maji. Yeah. Kwa hiyo unaitwa mlo kamili. Sasa tukiongelea lishe ni kwamba mwili uweze kupokea virutubishi vyote.
Kumekuwa na changamoto ya lishe ya sasa, mitazamo tofauti kwenye jamii. Wengi wanaamini akisikia neno lishe basi anajua ni watu aina fulani, wapo level fulani kimaisha, watu wenye uwezo, matajiri. Kuna ukweli katika hilo?
Si kweli. Tukiongea kuhusu lishe tunatamani tutumie vitu ambavyo viko katika mazingira yetu. Wewe unaishi Singida, Singida kuna mtama. Singida kuna maharage, Singida kuna dagaa. Singida ni kweli ni kame, lakini kipindi cha masika kuna mboga mboga zipo, kuna matunda yapo. Kwa hiyo tunatamani mtu asifikirie kwamba ili kuwa na lishe bora lazima nikanunue vyakula supermarket au nikanunue zile chips za wapi hizi za Mary Brown au za Mlimani City. Hapana. Lishe bora inapatikana katika mazingira yetu. Mimi naamini hamna Mtanzania ambaye akitoka kwenda kwanza kwa mazingira, tunatamani kwamba kila mtu awe na walau kabustani kadogo pale nje. Utasema mimi na nyumba ya kupanga nafanyaje? Unaweza ukaamua kuweka bustani kwenye makopo kama maua. Uoteshe mchicha, matembele, spinach. Kwa hiyo ile pia inapunguza gharama ya kwamba kila siku kwenda kununua fungu la shilingi 500 la matembele. Inapunguza hiyo. Lakini pia tunatamani kwamba Dagaa ni shilingi ngapi? Dagaa fungu la 500 linatosha kabisa familia nzima. Ukichukua na unga wako, unga sasa hivi umeshuka bei, unga shilingi 1000, tena kama dona ambao ndo tuna ushauri ni shilingi mpaka shilingi 800. Na kama uji wa mtoto, tena mtoto ambaye ndo ameanza, mtoto ambaye tunataka ale, hatutegemei kama mtoto utampa uji wa nani wa uliokobolewa, ni uji wa dona. Kwa hiyo tuchukulie kwamba mtoto amekunywa uji, amewekewa maziwa, na maziwa, mtoto akiweza kunywa maziwa kikombe kimoja kidogo kile kidogo kile cha vile vikombe vile vya, unakumbuka vile vikombe vya cup and saucer vile vidogo vile vya mili 250, akiweza kupata hicho kikombe kimoja kwa siku, mtoto kupata utapiamlo ni ngumu sana. Kwa hiyo tunatamani mtu kama hapo ulipo kuna ndizi, basi zile ndizi ziboreshwe, zipikwe, ziwekewe maharage, kama zitawekewa dagaa, kama ndugu zangu haya wanavyopika, kama zitawekewa nyanya chungu, kama zitachemshwa na mchicha na mafuta, ili kwamba hata kama ni ndizi ziboreshwe. Kama ni mahindi yapo, yale mahindi yale ambayo tunayo, yale tuyatumie vizuri kwa ajili ya kupata lishe bora. Kama kwetu mbaazi ndo zipo nyingi, mbaazi na protini nzuri, kwa sababu kiwango cha protini cha mbaazi na cha kwenye maharage ni sawa. Watu wanaamini kwamba ili aweze kupata protini lazima ale nyama. Si lazima. Kwanza nyama yenyewe siku hizi tunaambiwa kwamba red meat inasababisha magonjwa mengi ya moyo na vitu vinginevyo. Tunatamani watu tutumie vitu vya asili, vya asili vile kwamba kama kuna maharage, kuna mbaazi, kuna kunde, kuna choroko, vile vile tuvitumie kwa ajili ya kupata lishe nzuri. Sikatazi watu kula nyama, nyama najua ni first type protein, lakini tusiamini kwamba lazima ule nyama ndio utapata protein. Protein inapatikana kwa, kuna protini ya wanyama na kuna protini ya mimea. Kwa hiyo kama huna access ya kupata nyama, basi kuna maharage. Kama huwezi kununua samaki, basi chukua dagaa. Kama wewe huwezi kupata tuseme mchicha, kuna matembele. Kwa tunatamani vile vitu ambavyo vinapatikana katika mazingira yetu. Kama kwenu kuna zile mboga za asili, sijui mkunungu, sijui mgagani, zile zile tutumie vizuri na mapishi yetu basi yawe, tusipike mboga kama tupika makande. Tupike mboga, tuhakikishe kwamba ile rangi ya kijani imebaki ili kwamba virutubishi vyote muhimu viwepo na tuweze kuboresha lishe yetu.
Ni kundi lipi ambalo linaathirika sana na lishe?
Kundi ambalo linaathirika sana na lishe ni watoto wa chini ya miaka 5 na wanawake wa umri wa kupata watoto. Na nikiongelea kuhusu wanawake wa umri wa kupata watoto ni kuanzia miaka 15 mpaka miaka 45, na kuna wengine ambao wana bahati wanaenda mpaka miaka 49. Makundi haya yanaathirika kwa aina mbili. Athari kubwa sana ambayo inawakumba wanawake wa umri wa kupata watoto ni upungufu wa damu. Wamama wengi unakuta wana upungufu wa damu, na hata ukiangalia kwenye utafiti uliofanyika 2015, asilimia 44.7 ambayo ni sawa na asilimia 45 ya wanawake wa umri wa kupata watoto wana upungufu wa damu ambao tunaita anemia. Na hii ina athari kubwa sana kwenye afya kwanza ya mama mwenyewe, lakini pia akipata ujauzito, ukuaji wa ule mtoto. Tuna kesi nyingi sana za mama kufariki wakati wa kujifungua, unakuta wengi ni upungufu wa damu. Au unakuta mama amelazwa, jamani ndugu leteni damu, yani amepungukiwa damu. Lakini pia unakuta kuna mtu anapata mimba inakaa kidogo mimba inaharibika, au mtu anakuwa ashakuwa mkubwa miezi 7 mtu anafia tumboni. Mara nyingi unakuta kwamba ni upungufu wa damu. Lakini pia unakuta kwamba vile vizunguzungu, mtu kwa kupoteza fahamu, kuumwa vichwa mara nyingi, unakuta ni upungufu wa damu. Na hatutamani tufike sehemu mpaka tuanze kusema jamani ndugu zake Jeni andaeni damu. Tunatamani mama aingie leba akiwa na damu ya kutosha walau 14, au kama imeshuka sana basi mpaka 10, lakini 14 ndio nzuri. Hata ikitokea kwamba umetoka damu nyingi sana wakati wa kujifungua, unaweza ukajitetea. Hata ikionekana kwamba umeshindwa kujifungua kawaida, kujifungua kwa operation, ukiwa na damu 14, 10, yaani ukiwa na damu kuanzia 10.5 kuendelea, wewe unaweza kutoka theater vizuri bila kuongezewa damu. Kwa sababu sasa biashara ya kwanza ukaja jamani damu, afu unakuta pale ndo kwamba wanakuambia damu imeisha, ndugu zako wako mbali, au mnaambiwa mnunue damu, japo huwa hawauzi, lakini unakuta mara nyingi unakuta damu yako, yani damu yako ambayo sijui damu ziko kwa magroup, unakuta group lako halipo, damu ambayo inaendana na wewe haipo, kwa inabidi uanze kuhangaika. Ule muda unaweza kukuta mama anafariki au mtoto anafariki. Kwa hiyo ni vizuri sana kujiandaa kabla ya kupata ujauzito. Tunatamani kwamba mara nyingi tunasema tupata mimba ya bahati mbaya, tunatamani hizi mimba za bahati mbaya zipungue ili kwamba mama afanye maandalizi, yani walau miezi 6 au miezi 3 kabla mama hajapata ujauzito, au mwili wako umejiandaa kwa ajili ya kumpokea mtoto, kwa sababu ile mara ya kwanza mtoto anapoingia tumboni, ile miezi 3 ya kwanza ambayo tunaita first trimester, ni ngumu sana, kwa sababu inakuwa kitu kipi kimeingia, na kawaida mwili ulivyoumbwa wa mwanadamu, kama kuna kitu ambacho si cha kawaida, mwili unakuwa unapigana na kile kitu.
Ndio maana hata ukiumwa malaria unaumwa, sio kama unaumwa kwa sababu ya vile vijidudu, ni kwa sababu kinga ya mwili inakuwa inapigana na vile vijidudu vya malaria. Sasa ni sawa na mimba. Mimba ikiingia ni kitu ambacho mwili haujauzoea, sio kitu cha kawaida. Kwa hiyo unakuta ule mwili unapigana nao. Kwa hiyo kama afya yako sio nzuri, unakuta mimba inaharibika. Lakini sasa kutokana na ile mwili kupigana na ile mimba ambayo imeingia tumboni, unakuta kwamba huwezi kula, ndio vile vichefuchefu, ndio ile kutapika. Ndio maana sasa kama ulipata ujauzito ukiwa hali yako ya lishe haikuwa nzuri, uwezekano wa kuendelea kuwa na hali mbaya ya lishe mpaka wakati unajifungua ni kubwa sana, kwa sababu ile miezi mitatu ya kwanza ulaji wako unakuwa ni mbaya sana. Kwa unakuta kwamba hauli, kila ukila unatapika, umechoka, kila chakula mdomoni hakina ladha. Kwa hiyo ukiwa unapata ujauzito ukiwa una hali nzuri ya lishe inakusaidia sana hata ile vita ya miezi mitatu ya kwanza isiathiri mwili wako. Baada ya miezi mitatu ya kwanza ile, baada ya ile miezi mitatu ya kwanza unakuta baada hapo unaweza kula na kuendelea vizuri. Lakini sasa uumbaji wa mtoto unatokea wiki za kwanza, zile wiki 5 za kwanza ndio unakuta ule uumbaji wa viungo vya mtoto hususani na ubongo na sehemu zingine inatokea first trimester, yani ile miezi mitatu ya kwanza paka second trimester, yani zile wiki 5 za kwanza zile ndo uumbaji wa yani ule uumbaji wa mtoto ule unatokea. Kwa mtoto wa wiki 5 anakuwa ashakuwa na shape kabisa, yani ile shape ya mwanadamu kabisa inakuwa, sema ndo anakuwa bado ni mdogo. Kwa hiyo sasa kama ikitokea kwamba ile trimester ya kwanza hukuwa na lishe nzuri, na kwa kuna zile hekaheka za mimba ndo imeingia, vichefuchefu, vizunguzungu, uchovu, mdomo hauwezi kitu. Sasa unakuta kwamba huyo mtoto anakuwa ashaathirika toka mwanzoni sana. Na kitu kama una upungufu sasa wa folic acid, ndio unakuta kwamba mtoto hata kama utakuja kula baadaye vizuri, unakuta mtoto ashapata mgongo wazi katika hizi hatua za mwanzo. Ndio maana tunasisitiza kwamba ni muhimu sana kuwa na maandalizi kabla ya ujauzito. Ni muhimu sana mtu apate ujauzito akiwa ana afya nzuri, hususan kwenye lishe, awe yaani mwili wake huo uko vizuri kilishe, ili kwamba aweze kustahimili zile hekaheka za mimba.
Umegusa mgongo wazi. Nimeona pia kuna tatizo la watoto wenye vichwa vikubwa, nayo inatokana na lishe pia.
Yes. Mgongo wazi na vichwa vikubwa vyote ni vinatokana na upungufu wa folic acid. Na ambao na vinatokea wakati wa uumbaji kabisa, kwenye ile hatua ya kwanza kabisa ya uumbaji wa mwanadamu ambao ni wiki 5 za kwanza.
Kama jukwaa la lishe mnawezaje kuifikia jamii na sasa kuongeza uelewa kuhusu masuala ya lishe?
Sisi kama sisi hatufanyi kazi sisi wenyewe, tunafanya kazi na wadau mbalimbali kama waandishi wa habari, tumekuwa tukifanya kazi na nyinyi kwa muda mrefu sana, lakini pia wanachama wetu ambao ni na wenyewe pia wanafanya shughuli za lishe katika ngazi za chini, kwenye wilaya, kwenye vijiji, kwenye mikoa. Kwa hiyo sisi tunachofanya, tulikuwa tuna kitu tunataka jamii ipate, tunawakusanya wanachama wetu kwenye kanda. Tuna kanda 10, tunawaelekeza, tunawapa material mpya, kama kuna utafiti umefanyika tunawapa taarifa zikoje. Kwa hiyo wale ndo wanashuka kwenye jamii kuwaelezea wanajamii. Lakini pia tukiwasiliana, tukutana na watu kama nyie, watu waandishi wa habari, nyie ni watu wengi sana wanawasikia, watu wengi wanawaangalia. Na kitu kitoka kwenye vyombo vya habari kila mtu anakisikia na anakichukulia kwa umakini. Watu watamani sana waandishi wa habari watoe taarifa ambayo ni sahihi ya lishe, ili kwamba mwananchi akiisoma, akisikia, asipotoshwe, apate taarifa ambayo itamfanya atoke hatua moja aliyopo mpaka hatua nyingine ambayo itakuwa ni nzuri zaidi, ili basi tuweze kuwa na nchi ambayo haina utapiamlo.
Mmefanikiwa?
Hatuwezi kusema kwamba tumefanikiwa sisi wenyewe kwa sababu hatufanyi wenyewe, tunafanya na watu wengine, lakini nashukuru kwamba ukiangalia tafiti ya mwaka 2010 iliyofanywa na Tanzania Demographic and Health Survey, udumavu ulikuwa ni asilimia 42. Na mwaka 2015 udumavu umeshuka mpaka asilimia 34. Siwezi kusema kwamba ni PANITA wenyewe tumefanya, lakini kwa kuwa kuna wadau mbalimbali, kuna serikali, kuna taasisi nyingi tu za ndani ya nchi na ambazo sio za ndani ya nchi ambazo zinafanya shughuli za lishe. Lakini pia elimu ya lishe inatolewa huko katika maeneo mengi. Yaani sasa hivi walau kuna mwamko fulani wa swala la lishe Tanzania tofauti na miaka ya nyuma. Kwa hiyo tunaamini kwamba tukiunganisha hizo jitihada za wadau mbalimbali ndio tunaweza kufikia kwenye 34 toka 42. Lakini bado hatujafika, tunatamani tufike asilimia 10 au chini ya asilimia 10.
Bila shaka tutafika tu.
Tunaamini hivyo.
Na mnakutana na changamoto gani pengine katika hizi harakati mnazozifanya kuhamasisha watu kwenye masuala ya lishe, kutoa elimu, mnakutana na changamoto gani?
Changamoto kubwa ambayo naweza kuiongelea ni mtazamo, lakini pia kuna mila na desturi, kuna mazoea.
Wewe Silvano, toka umezaliwa unaona baba yako, yani asubuhi kukicha, baba yako ndo ambaye ataandaliwa, kama ni kuku atachemshwa, ndo atapewa kidari, ndo atapewa firigisi, ndo atapewa paja. Alafu watoto wanapewa vipapatio au wanaweza wakapewa mchuzi Au miguu basi, wengine shingo au vichwa.
au miguu.
Kwa hiyo unakuwa ukijua kwamba hizo ni haki za baba. Kwa hata ukija kuwa na familia yako, hutafikiria kwamba huyu mtoto ni mdogo anatakiwa apate virutubishi muhimu kuliko mimi. Utafikiria kwamba mimi kama baba, mimi ndo mtafutaji, kwa natakiwa nipate hivi. Sasa leo unaenda kwenye jamii na kuna wale wazee ambao wameshika mila kwamba hii lazima iwe hivi, alafu unataka upenetrate umwambie kwamba unatakiwa ufanye hivi. Ni ngumu sana. Ni ngumu sana, japo ndio tunaenda taratibu, tunajaribu kuelewa kwa nini wanafanya hivyo, ila hata ukimuelekeza kwamba hiyo unafanya ni sahihi, lakini tunadhani ukifanya hivi itakuwa vizuri zaidi, lakini sio kitu ambacho unaweza kufanya leo kibadilike kesho. Kwa hiyo kama unavyosema, kwa mwanadamu akishazoea tabia, yani kama wewe umezoea asubuhi ukiamka lazima unywe chai. Ukienda sehemu nyingine ambapo asubuhi ukiamka haunywi chai, lazima utateseka, si ndio? Kwa hiyo behavior change ni process ambayo inaenda taratibu. Hiyo ni moja. Lakini pili, pia changamoto nyingine ambayo tunaiona ni mtazamo. Watu kama ulivyosema, watu wengi wanaamini kwamba kuwa na lishe nzuri lazima uwe una hela nyingi. Hiyo pia inasumbua, yani mpaka mtu aamini kwamba unaweza ukawa na lishe nzuri katika mazingira ulionayo, bado ni ngumu kusema si ni maskini bwana, ndio maisha tuliyozoea. Kuna mtu anamwambia ni sawa, lakini unataka ufanye, unasema wewe jana unasema hivyo kwa sababu wewe una uwezo. Yaani ni ngumu sana hivyo. Lakini pia kuna zile tamaduni, haya mambo ya usawa kijinsia, na anafanya maamuzi katika kaya, na yenyewe pia inachangia. Siku hizi kila ukienda kliniki, mara nyingi kabla wamama hawajaanza kupimwa au watoto, unakuta anakuja nesi au mtaalamu wa lishe pale, anatoa ile elimu. Mama anatoka nyumbani na ile elimu, afika nyumbani akimwambia mume wake, mume wake haelewi. Au nitakuwa mfano wa mkoa kama wa Iringa. Mkoa wa Iringa, Njombe, Mbeya, wanawake ndio huwa wazalishaji, yani wazalishaji kwamba wenyewe ndio wataamka asubuhi, wataenda shambani, watalima. Baba atakuja baadaye kuangalia kama wamelima, wataotesha, watavuna. The moment unavuna, mahindi yakishaingia ndani, unakuwa huna maamuzi ya kwamba haya mahindi tutatumiaje. Unakuta kweli mna mahindi, lakini unatamani kwamba walau uuze debe moja muweze kupata maharage au mboga za majani, au basi ununue nyama ili kwamba kupika chakula kiwe chakula ambacho kimekamilika. Au na mtoto pale unatamani kwamba basi ulipe bili ya maziwa ili mtoto anapata maziwa walau kila siku. Kama hajaridhia, ama huwezi kufanya hivyo. Yaani huwezi kusema tunaenda unachukua mahindi unayauza. Na mahindi yakishaingia ndani ni mali ya baba. Kwa hiyo bado ataamua kwamba atanunua, atachukua mahindi magunia matano ataenda atauza. Na akiuza anaweza akisha kuwa kwenye kilabu cha pombe ndani sije hela yoyote. Kwa hiyo sasa hiyo pia ni changamoto kwamba unakuta kwamba na tumefundishwa hivyo. Hata Biblia inasema kwamba wanawake tuwatii waume zetu. Na wanaume mtakuwa mtupende, si ndio? Tumefundishwa hivyo. Ukiangalia kwenye mafundisho ya kidini tulivyokuzwa, tufanyaje, tuwatii. Kwa hiyo akishasema kwamba hii haitoki, hata kama una elimu, unajua kwamba unatakiwa ufanye hivi, inabidi uwe mtii. Kwa hiyo hiyo pia nayo ni changamoto kwamba unakuta kwamba elimu ndio inatolewa kwa nguvu, lakini sasa yule mama ana penetrate hivi kwenye ile mipaka ambayo amewekewa kama mama. Hana maamuzi. Na kama mama ndio hivyo kwamba hana uelewa na ni mama wa nyumbani, hana jinsi ambavyo atakuwa na kipato cha zaidi ambacho kwamba anaweza akaboresha ile lishe pale nyumbani. Kunakuta kwamba sasa ana depend kile ambacho atapewa na mume wake ndicho hicho aone jinsi gani ana balance. Na kama kitatolewa. Kwa sababu wengine hata hawatoi, wanajua tu kwamba sikuna mahindi, sikuna viazi, kwa hiyo mtachemsha viazi vyenu pale vimeisha basi. Kwa hiyo pia swala la maamuzi katika ngazi ya kaya, kuwawezesha wanawake kuweza kuwa na maamuzi basi, au hata wakitoa ushauri, ule ushauri wao uchukuliwe kwamba sio kwamba huyu mwanamke amepata kiburi, ni kwa sababu anataka kuboresha hali ya nyumba. Yaani hiyo ikifika sehemu ikaeleweka katika Watanzania itakuwa ni nzuri sana. Hapa mjini unaweza kusema mbona mimi kwangu mimi mke wangu akisema hivi tunafanya hivi, nakubali. Hapa mjini walau tuna exposure, tuna nini, lakini nenda kule kijijini ambapo yule mzee ana misimamo yake ambaye toka enzi na enzi ameona inafanyika hivyo. Alafu mwambie sasa huyu mwanamke ana kiburi, nitamrudisha kwake. Yaani kuna hiyo shida sana kwa kwenye swala la maamuzi, bado kuna changamoto. Na basi mama ndo ambaye anaandaa chakula, mama ndo ambaye anatakiwa alee watoto, na mtoto akifanya vizuri anakuwa ni mtoto wa baba, mtoto akifanya vibaya shuleni Mjinga kama mama yake.
Wa mama.
Ndio tulivyo Tanzania.
Mama Wanahabari wewe mwenyewe umekiri kwamba wanahabari ni kiungo muhimu sana katika kufikisha taarifa pengine kutoka kwa nyinyi wataalamu wa lishe kwenda kwa jamii moja kwa moja, kutokana na hadhira ambayo wamekuwa wakiwafuatilia sana. Huwa mna utaratibu wa kuandaa mafunzo kwa hawa wanahabari ili wasilete habari za kupotosha kwa jamii?
Ya, utaratibu tunao, na kama wanahabari tumefanya nao kazi sana. Kama hapa Mlimani nina champion wangu mmoja sitomtaja.
Ni Anuari Mkama, sema tu.
Asante. Ya. Anuari Mkama ni champion wangu mmoja wa lishe kwa sababu tumekuwa naye toka 2013, tumekuwa tukiwafundisha, lakini pia tumekuwa tukiwapeleka kwenye vijijini kuona hali ilivyo. Waende waone wodi za utapiamlo zikoje, wale watoto wakoje, maisha yakoje, ili walau hata kuongeza ule ufahamu. Unajua unaweza ukaa hapo ukaambiwa kuna utapiamlo, mtu anakufa kwa utapiamlo useme haiwezekani. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo at least tumeweza kuongeza uelewa wao kuhusu masuala ya lishe. Na Anuari namsema ni champion kwa sababu Anuari alipopata mtoto alisimamia mke wake anyonyeshe miezi 6 bila chochote. Yaani kabisa alihakikisha kwamba anamsimamia yule mama. Kwa hiyo Anuari nakushukuru kwa kwamba elimu nilokupa haijaenda hewani. Alihakikisha Alifanyia kazi.
Alifanyia kazi.
Kwa hiyo tunakutana sana na waandishi wa habari, lakini pia kama mwaka jana pia ili kuweza kuhamasisha waandishi waweze kuandika habari za lishe tulifanya shindano la habari za lishe na waandishi wengi waliandika habari za lishe. Kwa hata ule zile articles ambazo zinahusiana na lishe ziliongezeka kwa kiasi kikubwa. Na pia jana tu katika kuadhimisha wiki ya chakula duniani ambayo inaisha leo, ilianza Jumatatu, tulikuwa tuna mkutano na waandishi wa habari. Tulikuwa na mkutano na waandishi wa habari kwa ajili ya kuelezea kuhusu hali ikoje ya chakula na lishe Tanzania, lakini pia kuweza kujua ni jinsi gani tunaweza tukashirikiana nao. Na pia katika mkakati mpya wa nchi unaitwa The National Nutritional Action Plan, kuna kila mtu amepewa nini anatakiwa afanye. Kama wewe ni mwandishi wa habari ufanye nini, kama wewe ni mdau mwanaasasi kwamba wewe ni NGO, kazi yako ni nini, serikali kazi yake ni nini, wale ambao wanaleta misaada, donors and partners, kazi yao ni nini katika ule mkakati mpya wa lishe wa nchi. Kwa hiyo kila mtu amepewa kazi yake ya kufanya, na kazi kubwa ya waandishi wa habari ni kuwapa jamii taarifa ambayo ni sahihi ili kuwawezesha kubadilisha tabia na mtazamo. Kwa hiyo ndo kazi kubwa ambayo mmepewa kwenye ule mkakati wa nchi, ili tuone kwamba mpaka ifike 2021 tumeweza kupunguza utapiamlo walau kwa 8%.
Nyinyi kama Jukwaa la Lishe huwa mna utaratibu wa kufanya tafiti?
Sisi tafiti kama sisi hatuzifanyi, tulikuwa tunahitaji tafiti watu, kwa sababu sasa hivi kutokana na sheria ya iliyotolewa na nchi kwamba lazima tafiti ziwe approved na serikali. Kwa hiyo sasa hivi tunachokifanya sisi watu wanatumia tafiti ambazo zimekuwa approved na serikali. Ndio tunatumia kama baseline ya kufanya kazi zetu.
Je, mimi nakushukuru sana, labda kama una la kumalizia ili tuhitimishe sehemu yetu ya mazungumzo.
Mimi natamani niwatie moyo wa Tanzania kwamba inawezekana kuwa na nchi ambayo haina utapiamlo, na inawezekana kuwa na watoto ambao hawana matatizo ya lishe. Lakini pia inawezekana kuwa na taifa lenye watu wenye upeo mkubwa, wenye uelewa mkubwa kama tutashirikiana. Naomba niongee kwa msisitizo na kuhusu wanaume. Naomba wanaume tuwasapoti wenzi wetu katika malezi ya watoto. Support siongelei tu kwamba tutoe hela, hakikisha kwamba kila ukirudi jioni hakikisha umemwona mwanao. Uliza ameishije, uliza kafanyaje, uliza amekula nini, ili kwamba basi yule mtoto ambaye tunamkuza aweze kuwa ni taifa ambalo litakuwa linajitegemea, sio ambalo litakuwa tegemezi tena. Asanteni.
Nakushukuru sana Jeni kwa elimu ya lishe ambayo umetupatia, lakini pia kujua mikakati yenu pia nyie kama watu wadau wa lishe, Jukwaa la Lishe mmefanya kazi kubwa sana katika masuala ya lishe. Mtazamaji ni Jeni Msagati, yeye ni mratibu wa miradi kutoka Jukwaa la Lishe au PANITA. Tulikuwa tunazungumzia hapa lishe, tumeona hali ya lishe ilivyo kwa sasa, lakini tumeona pia umuhimu na tumeona hasara kama mtu asipozingatia lishe, tuna hasara ambayo anaweza kuipata hasa kwa watoto ambao wameonekana wakiathirika sana. Sina la ziada katika Jahala, lakini sio Jahala tu bali ni kipindi cha Mlimani Asubuhi. Nikushukuru kwa kuweza kunifuatilia kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka wakati huu nahitimisha. Naitwa Silvano Kaela, kwa niaba ya wenzangu wote, asante na kwaheri.